Ndugu wanahabari, kwa majina naitwa Pasco Yohana Haonga. Nilikuwa mbunge wa jimbo la Mbozi mwaka 2015 hadi mwaka 2020. Na mwaka 2020 nilipogombea, wananchi wa Mbozi waliniamini wakanipa kura nyingi sana, lakini kura zikaporwa kwa mtutu wa bunduki. Baada ya uporaji ule wa mwaka 2020, chama chetu, Chama cha Demokrasia na Maendeleo chadema, kiliunda Bunge la Wananchi. Bunge la Wananchi linajumuisha wale wote wabunge, wale wagombea wote waliogombea kwenye majimbo mbalimbali kwa tiketi ya chadema. Baada ya hapo tukakubaliana tuunde chombo kinachoitwa Bunge la Wananchi. Bunge hilo la Wananchi lina uongozi kule kwenye Bunge la Wananchi. Tuna spika wa bunge, tuna naibu spika, tuna kamati mbalimbali. Mimi katika Bunge la Wananchi ni mwenyekiti wa kamati ya kilimo, mifugo na uvuvi. Kwa hiyo leo, ndugu wanahabari, ninapozungumza na Watanzania leo, ninazungumza kwa kofia ya nafasi nilionayo katika Bunge la Wananchi, nafasi ya mwenyekiti wa kamati ya kilimo, mifugo na uvuvi. Na siku leo tarehe 17 mwezi wa 10 mwaka 2024, siku ya Alhamisi, nitazungumzia swala la NFRA, Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula. Ndugu wa Tanzania, serikali kupitia NFRA ilianzisha mpango wa kununua mazao kwa wakulima katika maeneo mbalimbali kwenye nchi hii. Mwanzoni ilipoanza kununua mazao kwa wakulima, hususan mahindi, nitazungumzia sana sana mahindi kwa sababu mkoa wetu wa Songwe, mkoa wa Mbeya, mkoa wa Rukwa, mkoa wa Ruvuma, mkoa wa Katavi na maeneo mengine tunalima mahindi. Kwa hiyo nitazungumzia sana mahindi, na ndipo ambapo sasa tatizo lipo ambalo wananchi wanalipata, hasa wakulima wa mahindi na wafanyabiashara wa mahindi. Ikumbuke kwamba serikali ya Tanzania kupitia NFRA, Wakala wa Taifa Hifadhi ya Chakula, ilisaini mkataba na nchi ya Zambia au na serikali ya Zambia kuwauzia mahindi tani 650,000 kwa bilioni 650. Ukiangalia mkataba ule ambao serikali ya Tanzania iliusaini na Zambia wa kununua tani 650,000 za mahindi kwa bilioni 650, ilikuwa ni wastani wa shilingi 100,000 kwa kilo 100 za mahindi. Kwa hiyo kilo 100 za mahindi zinauzwa Zambia kwa shilingi 100,000, lakini serikali ya Tanzania kupitia NFRA ikatangaza wakulima pamoja na wafanyabiashara waweze kuiuzia NFRA mahindi kwa shilingi 70,000. Wakati huo serikali inauza mahindi Zambia kwa shilingi 100,000 kwa kilo 100, lakini wakulima pamoja na wafanyabiashara wakawa wanauza kwa shilingi 70,000. Manake ni nini? Manake ni kwamba serikali inapata shilingi 30,000 zaidi. Ukichukua 100,000 ukatoa 70,000, manake tofauti ni shilingi 30,000. Kwa hiyo serikali ya Tanzania kupitia NFRA inamdalalia mkulima wa mahindi kwa zaidi kwa shilingi 30,000. Inamdalalia mfanyabiashara shilingi 30,000. Yaani wao wanauza 100,000 alafu wanakuja kununua kwa shilingi 70,000. Wakati anayehangaika kununua mashamba ni mkulima, anayehangaika kununua pembejeo ni mkulima, anayehangaika kununua mbegu na mbolea ni mkulima, anayehangaika na huduma zote, jua la kwake, mvua ya kwake. Lakini serikali ambayo haijawekeza chochote kwa mkulima inakuja kupata shilingi 30,000 ya zaidi ya juu, yani kama udalali, kitu ambacho ni kibaya sana. Serikali itakiwa iwaache wakulima wamuuzie Mzambia mahindi kwa hiyo shilingi 100,000 moja kwa moja, yenyewe ifanye kazi tu ya kuhakikisha kwamba mkulima hadhulumiwi na mkulima anamtengenezea mazingira mazuri. Lakini serikali kuuza mahindi kwa 100,000 Zambia na kuja kununua kwa shilingi 30,000, kwa shilingi 70,000 kwa mkulima na kupata faida ya shilingi 30,000, huo ni wizi kwa mkulima, huo ni utapeli kwa mkulima. Na jambo hili wakulima kwa kweli halifai kabisa kwa serikali ambayo inasema kwamba ni serikali ambayo inasema inaongoza wanyonge. Ni jambo baya sana kabisa ambalo kwa kweli haijawahi kutokea. Baada ya hapo kilichoendelea, wakulima wa Tanzania Wakulima wa Songwe, wakulima wa Rukwa, wakulima wa Mbeya, wakulima wa Ruvuma na maeneo mengine, mwanzoni walipoanza kuuza mahindi NFRA walikuwa wanalipa pesa ile shilingi 70,000 kwa kilo 100. Baada ya hapo serikali ikasitisha. Hivi sasa ninavyozungumza na ninyi wa Tanzania, serikali inadaiwa na wakulima pesa za miezi miwili, yani zaidi ya miezi miwili serikali haijalipa wakulima pesa. Yani Wazambia wamenunua mahindi kwa serikali ya Tanzania imenunua mahindi NFRA, na saizi wanabeba kwenye maghala huko ambako yalikuwa yamehifadhiwa, maghala yote yaliyoko Songwe, yaliyopo Rukwa na maeneo mengine, Wazambia wanabeba, walishalipa hizo pesa, lakini serikali imeenda kwa wakulima, imewakopa mahindi, imeenda kwa wafanyabiashara, kwa sababu wafanyabiashara pia waliruhusiwa kununua mahindi na kuiuzia NFRA. Serikali imewakopa mahindi, miezi miwili imepita haijawalipa. Sasa hii ni hatari sana. Kama Wazambia wanaweza kununua kwa kashi, alafu wao wanakuja kuwakopa wakulima, wanakuja kuwakopa wafanyabiashara, hii ni hatari, huu ni udhulumaji, huu ni wizi mkubwa sana kwa wakulima. Sasa nitaenda kuelezea madhara kwa ufupi ambayo wakulima wanapata kutokana na serikali kuwakopa mahindi. Madhara hayo kwa kweli, moja, wakulima wanashindwa kununua pembejeo, kwa mfano mbolea, mbegu, na huu msimu mvua zinaanza kunyesha na ndio msimu wa kuanza kuandaa mashamba saizi. Natakiwa mkulima awe na mbolea ameshaiweka tayari ndani, awe tayari na mbegu ambayo ameshaiweka. Mkulima ameshindwa kununua mahindi, kununua mbolea, ameshindwa kununua mbegu, na lazima mkulima aanze mapema kabisa maandalizi, kwa sababu akichelewa wakati mwingine inakuwa haina nani sana, haina faida sana kwa mkulima. Kwa hiyo madhara ni kwamba mkulima anashindwa kununua pembejeo kwa wakati. Lakini jambo la pili, ndugu zangu wanahabari, ni kwamba wako wakulima, wako wafanyabiashara waliokopa pesa benki, waliokopa pesa kwenye taasisi za fedha. Ziko taasisi za fedha zinazokopesha pesa. Yako mabenki yanayokopesha pesa kwa wafanyabiashara wa mahindi. Wako wakulima waliokopa pesa katika maeneo hayo, katika taasisi hizo za fedha. Leo wameshindwa kurejesha pesa hizo na riba inazidi kuongezeka, na taasisi hizi za fedha imefika mahali zinaanza kuuza zile asset, Kwa sababu unapoenda kukopa pesa benki au kwenye taasisi ya fedha unaweka dhamana pale, mkulima anaweka dhamana. Maana yake mwingine anaweka nyumba au dhamana nyingine. Mwisho wa siku wameanza kuuziwa dhamana zile ambazo walikuwa wameziweka, kwa sababu mabenki yanafanya ni biashara, taasisi za fedha zinafanya ni biashara. Kwa serikali imefika mahali kwenda kuwatia umaskini wakulima. Serikali imeamua kuwatia umaskini wakulima. Mkulima anapouziwa asset yake, mfanyabiashara wa mahindi anapouziwa asset yake, maana yake anayeumia ni mkulima. Hii serikali kwa kweli haina huruma kabisa na wakulima wa nchi hii. Lakini jambo lingine ni kwamba mkulima anapokuwa analima na mfanyabiashara anapokuwa anafanya biashara, mwisho wa siku anataka kupata pesa kujikimu, anataka kupata pesa kuendesha maisha yake, ili aweze kutibiwa, ili aweze kulipa ada kwa watoto wake, kwa wanafunzi, waweze kuendesha maisha yake ya kila siku. Manake anaangalia kilimo, na yeye duka lake ndio hilo kilimo, na yeye mgodi wake ndio hicho kilimo cha mahindi. Sasa leo wapo wakulima ambao wameshindwa kupeleka watoto, na saizi vyuo vinafungua. Wako wakulima ambao wameshindwa kuwapeleka watoto, watashindwa kwenda kuwapeleka watoto wao vyuoni. Wako ambao wameshindwa kulipa ada mashuleni kwa sababu serikali imeshindwa kuwalipa hizo pesa na hawana kazi nyingine ya kufanya zaidi ya kilimo. Lakini jambo lingine, ndugu zangu, serikali hii imefika mahali haimheshimu kabisa mkulima, haimheshimu kabisa mfanyabiashara wa mahindi. Lakini wakati cha ajabu zaidi ni kwamba waziri wa kilimo yuko ofisini, Hussein Bashe yuko ofisini, sijui anasubiri kitu gani pale ofisini. Mimi nadhani angekuwa na busara, ilitakiwa jambo hili awe ameshajiuzuru, kwa sababu bila kujiuzuru maana yake inaonyesha kabisa kwamba serikali hii haina mawaziri ambao wanaweza kuwajibika linapotokea kosa. Wakulima wanapohangaika, wafanyabiashara wa mahindi wanapohangaika, waziri yuko ofisini hatoi tamko lolote lile. Maana yake serikali hii haiwezi kuwajibika kwa wakulima, haiwezi kuwajibika kwa wafanyabiashara.